Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ataongoza kundi la Azimio katika mazungumzo na Kenya Kwanza. Kalonzo ni miongoni mwa viongozi wane wa Azimio watakaoshiriki mazungumzo yatakayoongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Upande wa Kenya Kwanza bado haujaafiki kutoa majina ya washirika wake. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kumaliza tofauti za kisiasa humu nchini.
Hatimaye moshi mweupe umeonekana huku muungano wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio zikijiandaa kwa mazungumzo ambayo yatatathmini mustakabali wa uongozi wa taifa la Kenya na kusitisha maandamano yanayoandaliwa na upinzani. Makundi hayo yakiwa yameafikiana kubuni kamati ya watu 10, wawili kutoka nje ya ulingo wa siasa, viongozi wa wengi na wachache na wawili wengine wanaotoka bungeni. Azimio hii leo imezindua orodha ya wawakilishi wao. Atakayeongoza upande wa upinzani akiwa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na pia kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa. Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi akiwakilisha upande huo, huku wabunge wakiwa seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Kulingana na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah, upande wa Kenya Kwanza bado unafanya mazungumzo kuafikiana kuhusu ni nani atawawakilisha.
I would presume the leader of majority, most likely in the Senate, just taking a wild guess, would be there. And then we agree on the other names, and even those from outside parliament, once we agree, we will be making an announcement on who the other names are.
Na Azimio ikishikilia kuwa ni sharti waruhusiwe kuibua masuala yoyote bila kushurutishwa. Upande wa Kenya Kwanza umeshikilia kuwa tayari Rais William Ruto na kigogo wa upinzani Raila Odinga walikuwa wameafikiana kujadili masuala matano na kuwa iwapo Azimio wataibua masuala mengine basi hawatayaitikia.
Why would two eminent personalities in the name of the President of the Republic and a former Prime Minister agree to form a committee to discuss nothing? Our colleagues in Azimio know that those five issues are agreed on.
Masuala yaliyoibuka kutoka Azimio ni pamoja na kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kufanya ukaguzi wa uchaguzi uliopita, kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi IEBC, kujumuishwa kwa masuala ya kitaifa na pia kuwa vyama viheshimiwe na Kenya Kwanza isitishe hatua ya kunyemelea vyama vya Azimio na wale waliogura waelekee debeni. Akizungumza katika kaunti ya Kwale Jumapili, Rais Ruto alifutilia mbali wito wa Azimio kutaka mazungumzo kuhusu gharama ya maisha kufanywa.
Mambo ya gharama ya maisha iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Pale ndio tuko na mpango mzima na maalum na tayari tunaitekeleza. Na gharama ya maisha haiwezi kutatuliwa vile wao wanapendekeza. Ati fujo, maandamano, sufuria kwa kichwa, bei ya unga itabadilika namna gani?
Na katika hotuba na wanahabari wa ughaibuni, kinara wa Azimio aligusia suala la kutaka wanaotoka maeneo ya upinzani kujumuishwa serikalini.
We don't want they have the loaf. Those are times I talk about nusu mkate. We don't want any part in this government. We say that very clearly. But we say that people who voted for Azimio are Kenyans. They are entitled to opportunities in the country.
Na japo Kenya Kwanza imetangaza kuwa orodha yao bado iko jikoni, Azimio wametaka mazungumzo hayo kuanza Jumatano hii na kuchukua mwezi mmoja. Kinachosubiriwa sasa ni upande wa serikali kuweka paruanja wawakilishi wao, na ikiwa pande zote zitakuwa zimeafikiana kuhusu masuala yapi yataangaziwa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.